Safi, salama.
Za asubuhi. Magazeti tunayo mikononi.
Ya magazeti tunayo.
Okay. Mimi nina gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, niko na gazeti Majira, gazeti Mwananchi Mtanzania, Nipashe, na katika michezo niko na gazeti Bingwa.
Na mimi hapa nina gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti la Uhuru, lakini pia na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Champion katika upande wa magazeti ya michezo hayo.
Okay. Tukianza basi kupitia gazeti moja baada ya lingine.
Ndio.
Nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika ukurasa wa juu kabisa nasema tiba asili ya Corona yazua gumzo nchini, wengi waikubali, ulinzi waimarishwa Amana, ukurasa wa pili. Na BAKWATA yapiga marufuku kufuturisha, kurasa wa tatu. Tumezoea katika miaka yote watu katika kufutari, basi raha, mtu kapita njia karibu nyumbani tufuturu.
Chakula kinawekwa nje.
Ehe, kakupigia simu Rehema, karibu na familia yako leo tujumuike. Mwaka huu hakuna, BAKWATA imepiga marufuku
Hakuna hiyo. Kuna habari hapa umetoka kuisoma kuhusiana na tiba asili ya Corona.
ya Corona, imezua gumzo.
Katika hizo tiba miongoni ni ya kujifusha.
Tiba asili. Ndio.
Watu wanatumia mimea mbalimbali ambayo tumejaliwa hapa kwetu nchini. Watu wanaitia kwenye maji alafu ikishapata moto. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua hisia nyingi sana katika mitandao na kila mtu
Ndio maana wanasema imezua gumzo. Kila mtu na mawazo yake.
kila mtu ana mawazo yake.
So unajua tena sisi tulivyoumbwa hatuwezi kukubali kila kitu.
Kila kitu.
Lazima tutafute dosari fulani fulani hivi.
Naam.
Na Dr. Rwakatare azikwa kanisani kwake. Katika habari picha hapa akionekana watoto aliyekuwa kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto na mbunge wa viti maalum mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare wakiweka mashada ya maua katika kaburi la mama yao baada ya maziko yaliyofanyika kwenye eneo la kanisa hilo Mikocheni, Dar es Salaam hapo jana. Watu milioni 28 kuwa na vitambulisho vya taifa, ukurasa wa pili. Na bado tunakumbushwa jinsi ya kujikinga na virusi vya Corona. Tuvae barakoa, usiguse macho, pua na mdomo, epuka safari zisizo za lazima, fuatilia taarifa za habari, nawa mikono kwa sabuni, usisalimiane kwa mikono, epuka msongamano, na ukijiona dalili fulani fulani basi nenda hospitali. Serikali yatangaza bei elekezi ya sukari da 2600, ukurasa wa 7 unasema hivyo. Na wakurugenzi 33 matatani Dodoma, kinara mapato, ukurasa wake wa 5. Hapo anasema hotuba ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi iko ndani ya gazeti hili. Basi ukurasa wa michezo anasema Eymael ataka waamuzi 6. Kisa nini? Gazeti hili litakuelezea. Na kocha Namungo atoa tahadhari ya Corona. Chelsea wakaribia kumnasa Coutinho, kurasa 22. Bodi ya ligi yasubiri Corona itulie, kurasa 23. Na Adolf amuunga mkono Dr. Mwakyembe. Katika yapi basi, kurasa wa mwisho wa gazeti hili litakuelezea ikiwa ni ukurasa wa michezo. Na gazeti Habari Leo hili hapa muonekano wake katika sura ya mbele, na muonekano katika ukurasa wa michezo kwa hivi, ikiwa leo ni Ijumaa. Kwako Rehema.
Kwangu mimi nimekamata gazeti la Tanzania Daima, hii ni sauti ya watu. Lenyewe laandika kauli za Magufuli, mawaziri wake utata. Zatofautiana na waziri mkuu, naibu waziri wa afya, RC wa Dar es Salaam Paul Makonda huyu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine inasema serikali yatoa bei elekezi ya sukari. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kuna habari ambayo yenyewe pia imeendelea kuchukua nafasi kubwa, kama jana ulisikia kuhusiana na wagonjwa wa COVID-19 kutoroka katika hospitali ya Amana. Sasa gazeti hili lenyewe limeandika wagonjwa wa Corona watoroka hospitalini, DC Mjema afunguka, taharuki mitaani. Wagonjwa wa COVID-19 waliokuwa chini ya uangalizi katika hospitali ya rufaa ya Amana jijini Dar es Salaam wadaiwa kutoroka na kurudi majumbani kwao. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Habari nyingine ni rais wa Madagascar apata tiba ya Corona. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 17. Bila shaka kama itakuwa ndivyo ni habari njema.
Tusubiri tuone.
Tusubirie tuona. Katika kurasa za mwisho kabisa za gazeti hili la Tanzania Daima, katika upande wa michezo lenyewe laandika kupunguza mapro utata mtupu. Idi Moshi alipotoka honeymoon kwenda kumuua mnyama. Isha Mashauzi Mzee Yusuf rudi mjini tu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 21. Na huu ndio mwonekano wa gazeti hili la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele, na huu ndio mwonekano wa gazeti la Tanzania Daima katika kurasa zake za mwisho za habari za michezo na burudani. Kwako.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku Ijumaa leo, nasema serikali yatangaza bei ya sukari, yatoa onyo ni kwa mikoa yote nchini, wafanyabiashara watakaokaidi kufutiwa leseni, yataja changamoto zilizosababisha uhaba wake nchini. Kurasa wa 4 unasema hivyo. Wagonjwa wa korona wazusha taharuki, kurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari inaendelea kwa kina. Na baraza la ulamaa laagiza swala kupunguzwa urefu, kurasa wa 4. Huku katika habari picha ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Majira, mchungaji Rwakatare azikwa kanisani kwake, azikwa na kanisa lake la kerwa na uzushi, ukurasa wa 5. Rufaa ya Mbowe vigogo Chadema kusikilizwa Mei, kurasa wa 7. Waganga tiba asili wamuunga mkono Magufuli ufukizaji dawa, kurasa wa 11. Rais Buhari aagiza wafungwa waachiwe kwa kinga na COVID-19. Mshtakiwa kesi ya Lissu awekwa karantini Zanzibar huko, kurasa wa 7. Huko katika ukurasa wa michezo ikiwa anasema mashindano ya dunia ya karate sasa hadi 2021. Woods, Mickelson, Brady Manning kucheza mechi ya hisani huko Marekani. Katika kurasa 21. Azam ambakiza Chirwa. Hili ni gazeti la Majira katika uso wake wa mbele na ukurasa wa mwisho, ikiwa ni ukurasa wa michezo huu.
Na mimi nimekamata gazeti la Uhuru lenye laandika ajira za mwagwa Wizara ya Mambo ya Ndani, polisi, magereza, zimamoto na uhamiaji kuajiri askari 4403. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia kuna habari inasema kigogo wa polisi anaswa kwa rushwa ya shilingi 30,000. Habari hiyo pia inapatikana katika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa 3. Mapambano dhidi ya korona. Maimamu waagizwa kupunguza urefu wa sala. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Ajinyonga baada ya kukiuka masharti ya sangoma wake.
Na korona hii, Mungu tunusuru sana.
Na korona hii watu bado wanahangaika. Sangoma waganga hawa wa kienyeji bila shaka.
Ndio.
Katika habari za michezo na burudani katika gazeti hili la Uhuru lenyewe laandika Yanga Sports Club hakuna kukatwa mishahara. Kocha Yanga arudi darasani. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru. Ndayiragije awavaa makocha na makocha wa makipa. Bila shaka wale viongozi wa juu kabisa ameamua kudili nao.
Ndio. Haya, 2020.
Naam, na huu ndo muonekano wake katika ukurasa wake wa mbele. Na huu ndo muonekano wake katika kurasa zake za mwisho kabisa za gazeti hili.
Gazeti Mwananchi, BAKWATA yaweka utaratibu mfungo wa Ramadhani, yasema itakuwa haramu mwenye dalili za virusi vya korona kwenda msikitini. Yazuia ufuturishaji wa pamoja, ikishauri wenye uwezo kugawa vyakula visivyopikwa, yani kama watu wakapike wao wenyewe. Ukurasa wa 4 una habari hii kwa kina, na habari hii, habari picha ikiwa imejirudia tena katika gazeti hili la Mwananchi, ikiwa ni habari imepewa kipaumbele katika magazeti mengi. Safari ya mwisho ya mchungaji Rwakatare, kurasa wa 6 una hadithi hiyo kwa kina. Hapa akionekana Cecilia Ngamila ambaye ni mama mchungaji, mama wa mchungaji Gertrude Rwakatare wa kanisa la Assemblies of God Mikocheni B, maarufu jina la Mlima wa Moto, akisaidiwa Na mdogo wake Veronica Ngomangwa kuweka shada la maua juu ya kaburi la mtoto wao aliyezikwa katika eneo la kanisa hilo katika mazishi yaliyosimamiwa na serikali jana Dar es Salaam.
Miongoni mwa habari ambazo zimegonga vichwa vingi vya watu na kuibua simanzi kubwa ni kufariki kwa Mama Lwakatare aliyekuwa mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya CCM.
Viti maalum. CCM.
Ni habari ambayo imezunguka sana na kila mtu amekuwa akizungumza kwamba kila mtu ana vile ambavyo anaona imemgusa kwa kiwango chake. Nimefuatilia katika mitandao mbalimbali hotuba zake nyingi, na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanapambana juu ya corona.
Lakini kanisa la
Alikuwa akihimiza watu kwamba wajikinge.
kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ni pengo kwa namna moja ama nyingine kwa waumini na taifa pia na wakina mama. Kama ulifuatilia pia, hivi karibuni kulikuwa na kitu kinachoitwa Kitchen Party Gala ambacho kilikuwa kinawakusanya wanawake wengi wajasiriamali kwa namna moja ama nyingine, wapambane, wainuane, washikamane.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo wamama wengi sana wamemzungumzia.
Sure. Na ukikosa kumzungumzia Mama Rwakatare kwenye engo hiyo, utakuwa au kama hujawahi kujua utakuwa umemiss kitu kikubwa sana kuhusiana na Mama Rwakatare. Nafikiri kama hujaelewa zaidi nini tunakizungumzia, ukizunguka katika hotuba zake kadha wa kadha utatuelewa kwa nini na sisi tumeguswa asubuhi ya leo.
Sikia kitu kimoja ambacho watu wengi walikuwa wana mkanganyiko, mwenyewe akaamua kukiweka sawa.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanajua huyu mama ni Mkenya ama ni mtu ambaye sio Mtanzania. Sasa katika hotuba zake akisema mimi ni Mpogoro jamani.
Watanzania tunapokonywa kila kitu.
Ni Mpogoro, mtu wa Morogoro na anakula ubwabwa.
Hata Kiswahili chake ukikisikiliza na Kiswahili chake ukikisikiliza cha Kipogoro kabisa. Anyways, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mahali pema peponi.
Serikali yatangaza ukomo bei ya sukari shilingi 2600 hadi 3200. Ukurasa wa 4 kuna taarifa hiyo. Wanasema katika mawaidha ya Ijumaa leo, tufunge Ramadhani na tuombe tuondoshewe corona. Mimi nafikiri kuna kinachoshindikana kwa Mungu.
Kabisa.
Ni kumuomba, kumlia, kumbembeleza. Taisha kama ilivyokuja.
Kabisa.
Taarifa ya dharura ya afya kwa umma. Wanasema nawa mikono kwa maji safi na sabuni mara kwa mara. Kwa nini? Unajua watu wengi wamekuwa wakaidi katika kunawa mikono. Kwa mfano sasa hivi unaweza kufika hata katika vituo vya daladala, hujaingia sehemu nakuta ndoo na sabuni na ndoo yenye maji safi na sabuni, unawe mikono.
Na sasa hivi
Kiasi cha kwamba hata makondakta na madereva wenyewe sasa wameikubali hiyo hali. Wanaelewa sasa kumbe kwa nini watu inabidi tunawe mikono. Na ukikaidi sasa hivi upate usafiri.
upati, licha tu usafiri, hata kuna baadhi ya ofisi upati huduma yoyote bila ya kuchukua tahadhari kwa kunawa mikono, kwa kuvaa maski.
Upate huduma yoyote. Upate huduma. Kabisa kabisa. Na penye sanitizer unawekewa mkononi, sasa kuna watu wengine wakaidi tu kwa asili.
Unanawa
Anaweza kwambia mimi mbona nishanawa pale sasa hivi, umenawa duka lile na dukani kwetu tunataka unawe.
kabisa. Unawe.
Lakini inakuwa nganga kidogo.
Jana kulikuwa na mazungumzo baina ya mwandishi wetu wa hapa ndani Ivona Kamuntu ambaye alizungumza na mkurugenzi wa shirika la ndege.
Okay, kumbe uliona.
Yeye akasemaje kwamba wateja wetu wote wanatakiwa kuvaa maski, wanatakiwa kuchukua tahadhari zote kabla ya kupata huduma, na kama utakiuka basi hautopata huduma.
Obvious.
Kwa hiyo unaona kwamba ili swala ni kubwa na watu wameamua kulifanya kuwa serious ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo.
Yeah.
Na lengo hasa ni kutunza afya zetu na kuhakikisha nguvu kazi ya taifa inaendelea kubaki kwa manufaa ya taifa letu. Kwa hiyo mtazamaji wetu achukue tahadhari.
Kabisa. Afya ndo kila kitu. Afya ndo tusemaje, ndo nguzo ya kwanza ya kuongoza maisha ya
Kabisa, bila ya afya huwezi kufanya kitu chochote.
Kabisa. Katika taarifa hii ya dharura ya afya kwa umma, anasema nawa mikono kwa maji safi na sabuni mara kwa mara. Kwa nini? Kusafisha mikono yako kwa kutumia sabuni au kemikali maalum huwa virusi au vimelea vingine vya maradhi vinavyoweza kuwa katika mikono yako. Haya, hiyo ndo sababu. Na ukurasa wa michezo anasema FIFA itaka Yanga kumlipa Obrey Chirwa mamilioni, shilingi milioni 50, fedha ambazo mshambuliaji wa Azam Obrey Chirwa anaidai Yanga. Winga Alliance mikononi mwa Email. Anasema Hassan Bumbuli huyo anasema kama tukiona mchezaji ana sifa ambazo zitakwenda kuziba kasoro ambazo zimejitokeza msimu huu, Tutakubaliana na tutakwenda kumsajili. Hili ni gazeti la Mwananchi. Na ukurasa wa mwisho ukionekana hivi, ikiwa ni ukurasa wa michezo.
Mimi nimekamata gazeti la Mwanasport, ni gazeti la michezo hili. Lenyewe limeandika Luc Eymael, kocha huyu raia wa Ubelgiji, amepania kuunda kikosi kikali Jangwani. Eymael anasema naanza kwa yule aliyetufunga. Habari nyingine inasema kipa wa Yanga atoka karantini. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3. Kumbe Kaseja ana mengi. Chirwa azuia usajili mpya Yanga. Pia hapa kuna picha ikimwonyesha Chirwa. Kagere awapa ujumbe mzito mastaa Simba. Habari nyingine ni Pogba azua vita kubwa Ulaya. Man United bado haina uhakika kumbakisha kikosini kwani ameonyesha nia ya kusepa. PSG wataka kumsajili kiungo huyo Mfaransa ili kuimarisha kikosi chao kijacho. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Mwanasports. Katika kurasa za mwisho laandika zege halilali.
Okay.
Ligi kuu ya England inarudi. Ligi kuu ya England inarudi mwanangu. Nimependa jinsi ambavyo wameiandika hii habari katika mfumo wa kama yani zege halilali, inaamsha amsha fulani hivi kwamba hey, jamani.
Na nikamkumbusha Faraja jana, nikamwambia zege hili sio la chipsi mayai.
Na sisi tuna zege katika upande wa vifurushi.
Ndio.
Bila shaka kipindi kipya ambacho kitakuwa kinawahusisha watazamaji wetu kuchangia taarifa muhimu kuhusiana na vifurushi vyetu, alafu watajishindia zawadi mbalimbali.
Ndio. Chongo chap chap.
Mchango chap chap.
Yeah.
Basi na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanasports, na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mwanasports.
Okay, wenzetu Dodoma yuko tayari, George Mbara.
Naam.
Lakini baada ya kumaliza magazeti tutajiunga naye. Leo yuko na mgeni Mhandisi Stella Manyanya akizungumzia masuala mbalimbali ya viwanda, lakini tumalize magazeti alafu tujiunge naye.
Sawa.
Nikielekea gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumaa leo anasema Wizara ya Mambo ya Ndani yamwaga ajira. Polisi 2725, uhamiaji 495, magereza 685, zimamoto 501 na bajeti yake yashuka kutoka bilioni 921 mwaka wa fedha mwaka 2019-20 hadi bilioni 899 mwaka 2020 2021. Habari iko katika kurasa wa 4. Na Waziri Ummy anasema wahudumu wa afya msiwakimbie wagonjwa. Habari hii nimeona pia ikiwa imezunguka sana katika mitandao ya kijamii kwamba wahudumu sasa wamekuwa na hofu kuwahudumia wagonjwa. Hata kama mgonjwa kaja sasa anaumwa tu kichwa, mtu anashaingia hofu.
Anaogopa.
Yes. Na kama ukikumbuka katika wakati rais anazungumza kutokea Chato kuhusiana na maswala kutuweka sawa sasa, akasema kwamba hakuna ugonjwa mbaya kama hofu.
Kabisa.
Hofu inaua. Yaani ukishaanza naumwa tumbo afu ukapata na hofu, it's very easy hata kufariki. Yaani hofu tu inaanza, unaanza Mungu naumwa tumbo.
Yaani unazalisha ugonjwa mwingine katika ugonjwa ule wa kwanza.
Kwa hiyo yes, ndani ya ugonjwa. Kwa hiyo Waziri Ummy anasema wahudumu wa afya msiwakimbie wagonjwa.
Na kizuri zaidi kama umefuatilia mtazamaji, sasa hapa nazungumza naye kwa sababu mimi na wewe tuko humu ndani kila siku na ndo tumekuwa tukizisoma na kuandaa taarifa hizi. Watu wengi ambao wameathirika na corona, wengi wanapona, ambao wanafariki ni wachache sana. Kwa hiyo sawa, tunatakiwa tuchukue tahadhari, lakini pia tunatakiwa tuondoe hofu, kwa sababu kama ulivyosema kwamba hofu inaweza kumuondoa mtu mapema zaidi kuliko hata ugonjwa wenyewe.
Kabisa. Faster, yani wala hairembi. Na wanasema bora kinga kuliko tiba, ndio maana tunaambiwa tuchukue tahadhari.
Kabisa.
Jikinge, bora kinga kuliko tiba, kwa sababu ugonjwa ukishaingia, unajua ni rahisi ugonjwa kuingia, lakini kutoka yake na kuaga kidogo ina shida.
Ni shida kidogo.
Kwa hapa Waziri Ummy anaambia wahudumu wa afya msiwakimbie wagonjwa, kurasa wa 4. Serikali yaeleza kilichotokea amana ya watoa hofu wananchi. Tunajua hofu kwa asili ndo katika sehemu ya mapungufu ya binadamu, lakini Tunabidi tuwe ngangari kidogo, maanake hakuna namna.
Kabisa.
Serikali yatoa bei elekezi sukari, kurasa wa 4. Na ukurasa wa mwisho anasema Mwakinyo apewa ushauri kupandisha kiwango. Kapeti la Azam Complex sasa lasubiri burudani, kurasa wa 22. Hili ni gazeti la Mtanzania. Na huu ni ukurasa wa michezo. Kwako Rema.
Kwangu mimi nimekamata gazeti la Champion, gazeti hili la michezo lenyewe laandika Yanga yaitengea mamilioni pacha mpya. Yondani sasa ndio kwa heri, kazi imeshaanza, wapinzani wajipange. Mo kumalizana na nyota hawa wawili. Morrison jeuri amlipa kocha kumtengenezea mabao mengi. Miongoni mwa habari nyingine ambazo zimetokea katika gazeti hili la Champion ni star wa Man United ang'atwa na mbwa wake.
No. Se.
Mbwa wako mwenyewe unamtunza mwenyewe.
Anakudhuru mwenyewe. Lakini lazima kutakuwa kuna sababu. Unafikiri ukidig zaidi utakuta kuna sababu. Either labda naye alimuumiza bahati mbaya, sasa amekasirika naye kamchinjia na vitu kama hivyo. Nafikiri lazima kutakuwa kuna sababu kwa nini mbwa wake mwenyewe kamng'ata.
Binadamu ndo kiumbe pekee ambayo amepewa ufahamu zaidi. Hivi viumbe vingine tunavifundisha kulingana na mazoea.
Ni kweli. Ndio maana nasema, na unajua kama wanyama pia wanakasirika, kuna wakati mood inakuwa kawaida, kuna wakati wanakuwa emotion, especially kwa wanyama ambao wanafugwa. Ni rahisi kuwasoma tabia zao. Na vitu vingine wana imitate kutoka kwa binadamu.
Kwa hiyo kuna wakati unapozungumzia kitu kama hisia, mood. Kwa hiyo kuna wakati hajisikii tu, yani umpelekeshe, umtume.
Yawezekana au labda bahati mbaya aliumizwa.
Bila shaka huenda alimjeruhi.
Yes, umeona eh?
Basi kuna habari nyingine inasema kuna wanafiki wanaomsaliti Ozil Arsenal. Mchumba aingilia dili la bilionea kuinunua Newcastle. Naam, na hizo ndo habari ambazo zimetokea katika ukurasa huu wa gazeti la Champion katika kurasa zake za mbele, na huu ndo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili pia.
Okay, nipitie chap chap sasa. Nina gazeti Nipashe pamoja na gazeti Bingwa katika michezo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii nasema tishio corona, DC anika kilichojiri hospitali ya Amana, ni hofu ya wagonjwa kutoroka, polisi wachunguza, waziri aonya watoa huduma kukimbia wagonjwa, ukurasa wa pili. Na toleo maalum anasema Dr. Reginald Mengi alipenda kuendeleza sekta ya habari, ukurasa wa 3. Huku serikali yataja bei ya sukari, ukurasa wa 2. Jela maisha kwa kumbaka binamu yake wa miaka 8, ukurasa wa 9. Kwa kweli wala sitoke huyu. Naam, na katika habari picha ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Nipashe, waombolezaji katika mazishi ya mbunge wa kuteuliwa mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare kanisa la Mlima wa Moto hapo jana. Ukurasa wa michezo ukiwa wanasema Yanga sasa kimya kimya yataka kukwepa hujuma katika mchakato wa usajili, yatangaza mapambano. Na korona ya mtibulia Mbappe usajili Real, ukurasa 21. Klopp awaonya wapinzani EPL na Neymar si kiongozi, Rafael amesema hivyo, ukurasa wa 22. Nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo akifanya mazoezi binafsi nyumbani kwake Ureno, wakati huu ambapo klabu yake imesitisha mazoezi ya pamoja nchini Italia kutokana na mlipuko ya maambukizo ya virusi vya korona vilivyosababishwa na ugonjwa vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Gazeti la Nipashe hili hapa. Rehema, Ronaldo, Cristiano Ronaldo ni mmoja kati ya wachezaji wenye juhudi binafsi.
Bila shaka, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanaongoza kwa followers wengi Instagram.
Yeah, wenye juhudi binafsi. Yeah. Ni kweli. Gazeti Bingwa ni gazeti ambalo nakamilisha nao mapicha ya magazeti. Simba waanza fujo zao, wamalizana na nyota alikuwa akiwapa jeuri Yanga. Ibrahim Ajibu arudishwa Yanga, kurasa wa 2. Man United mpa Bruno wenu, kurasa wa 12. Eymael afanya umafia, tayari wataalamu wake wa kusajili wapo da, awataka mashabiki Yanga kutulia, aahidi kutowaangusha. Na Man United ilivyomshawishi Abramovich, ukurasa wa 16. Adebayo akataa kuisadia vita dhidi ya corona, ukurasa wa 15. Ukurasa wa mwisho na ndo tunaelekea kukamilisha mapitio ya magazeti, anasema imefichuka, Man United ndio iliyomshawishi Abramovich kuinunua Chelsea. Na Arsenal ya waonya Lacazette, Luis Pepe Shaka kisa corona. PSG yaikomoa Real Madrid kwa Mbappe. Messi amtaka Neymar si Lautaro, ukurasa wa 14. Gazeti hili ni gazeti la Bingwa.
Na huu ni ukurasa wa mwisho.